Adadul faraidhi, idadi ya sala za faradhi. Alfaraidhu allati, faradhi ambazo faradhaha Allahu, alizozifaradhisha Allah Taala mtukufu, fil yaumi, kwa mchana mmoja, wa laila, na usiku wake, khamsun, ni tano. Faani ibn Umar, faani ibn Muhairizi, kutoka kwa Abi Muhairizi, anna rajulan, hakika kijana mmoja, min Bani Kinana, wa kabila la Bani Kinana, yudaa, anaitwa Al-Mukhdaji. Huyo kijana anaitwa Mukhdaji. Kijana huyu samia rajulan, alimsikia kijana mwenzake bishami, katika Shami huko Syria, yudaa, huyo kijana naye anaitwa Aba Muhammadi, Baba Muhammadi. Kasikia kwa akifanyaje? Yakulu, akisema alwitru wajibu, witri ni wajibu nayo, kwa maana ni faradhi. Qala, huyu jamaa akasema, faruhtu, mimi nikabidi nikarudi, ila Ubada bin Samiti, nikenda kwa Ubada bin Samiti, sahaba Mtume. Fa akhbartuhu, nikamueleza kwamba bwana mkubwa fulani amesema witri ni wajibu. Fakala Ubada, Ubada akasema bin Samiti, kadhaba Abu Muhammad, kasema uongo baba Muhammad, witri sio wajibu. Ukisema wajibu maana yake itakuwa swala za faradhi ngapi? Sita. Kasema uongo, si kweli. Kwa nini? Asema ehe, samitu Rasulullah, mimi nilimsikia Mtume sallama yakulu, akisema hivi, khamsa salawati, swala tano, katabahunna Allah, amezifaradhisha sala hizo Allah, ala alibadi, kwa waja. Man ata bihinna, atakayezitekeleza hizo, lam yudhayi, akawa hakupoteza, minhunna, katika sala hizo, shay'a, chochote, istighfafan, katika kuzinyongesha, hakufanya hivyo, bihaqihinna, hakunyongesha haki zake, kana lahu, inakuwa kwake yeye, inda Allahi, kwa Allah, ahadun, kuna ahadi kwa Allah kwake, an yudkhilahu aljanna, ya kuingizwa peponi. Allah anaahidi hivyo. Waman lam yati bihinna, na yule ambaye hakuzileta sala hizo, kwa maana hakuziswali, falaisa lahu, hana yeye, inda Allahi ahadun, kwa Allah ahadi. Inshaa, akitaka, adhabahu, atamuadhibu, wa inshaa ghafara lah, na akitaka atamsamehe, ana khiari yake. Hadithi rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi, wa Nasai na Nasai, wa Ibn Majah na Ibn Majah. Wakala fihi, na akasema ndani yake, wa man jaa bihinna, na atakayezileta swala hizo, kwa maana ya kuzitekeleza, kad intakasa minhunna, zikawa zimepungua sala hizo, shay'a, chochote kile, istighfafan bihaqihinna, kwa kuzinyongesha haki zake, basi huyo hana ahadi ya Mungu kutiwa peponi. Wa an Talha, na kutoka kwa Talha bin Ubaidillah, kwa mtoto Abdullah Ubaidillah, anna a'rabiyan, hakika mbedui mshamba mmoja, jaa ila Rasulillah, alikuja kwa Mtume sallam, thairu shari, manywele timtim, kaja. Fakala, akasema, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mungu, akhbirni, hebu nifahamishe, nieleze, ma faradhallahu, kile alichokifaradhisha Allah, alayya, kwangu mimi, mina salawati, katika sala, ni sala gani na gani kwangu nimefaradhishiwa. Fakala, Mtume akamwambia, salawatul khamsi, umefaradhishiwa swala tano. Kwa hiyo sio sita, witri haipo kwa maana hiyo. Illa an tatawwa shay'a, sema isipokuwa ukitaka tatawwa shay'a, ukitaka kufanya ziada ya kitu, yani sunna. Tatawa inaitwa ziada, lakini faradhi ni tano. Illa an tatawwa shay'a, isipokuwa ukitaka kufanya sunna ya swala utafanya, ziko sunna. Fakala, akasema jamaa tena, akhbirni, nieleze, madha faradha Allahu, ni kitu gani alichokifaradhisha Allah alayya, kwangu mimi, minasiyami, katika funga zilizokuwa faradhi kwangu ni zipi? Fakala, Mtume akamwambia, shahru Ramadhan, ni shahri Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ndio uliofaradhishwa kwako. Illa an tatawwa shay'a, isipokuwa ukitaka kufanya sunna ya kitu chochote katika funga, pia zipo funga za sunna, lakini faradhi ni Ramadhani. Fakala, akasema tena yule jamaa, akhbirni, nieleze, madha faradha Allahu, ni kitu gani alichokifaradhisha Allah alayya, kwangu, mina zaka, katika zaka, pia ni zaka, mambo ya zaka, wajibu ni nini na nini. Qala, msimuliaji kasema, fa akhbarahu Rasulullah, akamueleza Mtume sheria, bisharai lislami, sheria za Kiislamu, kullaha, zote. Basi mwisho alipomaliza kuelezwa, faqala, yule kijana akasema, walladhi akramaka, na kuwapia na yule aliyekukirimu wewe kukupa utume, mimi ninachokwambia, la atatawau shay'a, sifanyi suna yoyote, suna sifanyi.
Sipingi sunna. Mie sunna sifanyi. Basi wala ankus, lakini nasema wala sitofanya mapungufu mimma faradha Allahu alayya, katika kile alichonifaradhia Allah mimi, shay'an, chochote sifanye mapungufu kwa zile faradhi, nitafanya vile itakiwa, sifanye mapungufu. Lakini mambo ya sunna sifanyi. Leo ambiwa vipi mtu kama huyo? Kafiri. Pinga sunna bwana, utaki sunna wewe, si ndio? Hafugi ndevu, si sunna kwa mfano, sio? Kafiri moto. Na waliokuwa hana ndevu wote utawaita makafiri. Tena utazidi zaidi, utawaita wanawake. Sasa ni sunna kweli, tupo eh? Sunna maana yake si jambo la wajibu kwamba lazima mtu afanyeje, alifanye, asipinge tu. Ama ikiwa mtu anapinga, hakuna bwana, waika uchafu tu wale, sasa hapo utaingia dhambini. Lakini unakubali kwamba hii ni sunna imethibiti, ila mimi muda wangu wa kufanya kwanza bado haujanitosha tayari eh? Basi unakosa. Sisi hatuko hivyo. Mtume sallam hata alipokuwa akitoa masahaba kwenda kulingania watu, basi alikuwa anawaambia kwanza, ukifika walinganie kutamka shahada. Wakitamka waambie kuna kuswali. Ukiona tayari swala yapatikana, waambie kuna zaka. Ukiona tayari yapatikana, yani hili lafanyika, ndio wanapewa. Sisi wataka mtu akiingia leo leo awe shehe kama weye, awe sunna kama weye, kate kanzu kama weye, iwe nusu mundi likiburura bwana, siku hiyo anakuwa si basi mambo yenda hivyo. Hata mie na wewe tulipozaliwa hatukunyanyuka, hatukuzaliwa tukanyanyuka, tulikwenda kidogo kidogo. Siku teta kichwa huwezi, mpaka ukaweza kichwa, mpaka ukaweza kuvuta nyonyo, mpaka ukaweza kukaa kitako. Basi hali zende hivyo hivyo. Kuna jamaa kavutwa kwenye swala, litokea kavutwa kwenye swala, kanzu kaburuza hii eh? Jamani, haitakiwi kuburuza nguo eh? Ziko hadithi tele zimekuja kuharadhisha watu kufanya isbali. Sasa huyo jamangu kanzu yake imeshuka kwenye vifundo, kakaa tena imamu aswalisha. Kuna jamaa kaingia akaona, akaanza, jamani, huyo mwanamke mtoeni huko mbele, huyo mwanamke, huyo dada huyo mtoeni, sisi tuswalishe. Watu watazama, dada huyo yuko wapi? Kumbe ni yule swala kwa sababu kaburuza nini nguo. Kamuita mwanamke kwa sababu wanawake si ndio watakiwa waburuze wao. Kwa hiyo anaburuza ni mwanamke tu. Sasa tusifike hivyo, twende kwa hekima kidogo kidogo. Inshallah, mimi nafikiri muda utoshe hapa leo, hakuko vizuri.